For the public consumption. Gentleman is here.
Ni For the Dogs album ya Drake, track itwayo First Person Shooter ilikuwa na mwitikio mkubwa sana kupitia album hiyo, na Drake ameona sio mbaya sasa kuiachia video ya kazi hiyo husika ambayo imetoka usiku wa kuamkia hii leo, First Person Shooter, video ambayo imekuwa directed na director aitwaye Gibson Hazard mwenye umri wa miaka 27. Tumekwisha kuzoea directors wa filamu, documentaries, directors wa tuzo za kimuziki kwa nchini Marekani na nyimbo kubwa za wasanii wa state ama Uingereza wanakuwa kidogo aged, lakini director Gibson Hazard naweza kusema ndio director wa sasa ambaye ana umri mdogo zaidi na amekwisha kupewa hadhi ya juu na mastaa mbalimbali wa kimuziki kwa state, lakini pia kuaminiwa kwenye kazi kubwa mbali na muziki. Tayari amekwisha kudirect hits za kazi mbalimbali kama za Lil Uzi Vert, single ya I Just Wanna Rock, kuna kazi ya Lil Nas X ya Holiday, amedirect kwenye tuzo za 63 za Grammy, ametengeneza matangazo ya makampuni makubwa kama Nike, amedirect kwenye tuzo za MTV, amefanya kazi na wasanii wengine kama Metro Boom, huyu ni producer kupitia Heroes and Villains, lakini pia kazi za kimuziki za Billie Eilish, Lil Pump, Future na zingine. Sasa amehusu kwenye video hii ya First Person Shooter ushirikiano wa Drake pamoja na J. Cole. Video hii inaanza inamuonesha kiongozi mkubwa kwenye kampuni ya yupo ofisini anacheza game na anapigiwa simu na mmiliki ya mabosi husika. Sasa anaulizwa kama kila kitu kipo sawa na anadai kuwa mambo yote yapo sawa, watu wanafanya kazi, na kumbe kwa wakati huo sasa yeye alikuwa anacheza game. Lakini pia kwenye ofisi husika ambayo kuna wafanyakazi wanapaswa kufanya kazi, wameweka vinyago mfanano wa wafanyakazi na wapo kwenye sehemu nyingine wakishindana kucheza table tennis, na hiyo ndio sehemu ambayo J. Cole pamoja na Drake wanafanya battle ya kucheza table tennis na wafanyakazi wengine wakiwa wanawashambulia. Sasa ni moment ambayo verse ya kwanza Drake anasikika akispit bars, na ni sehemu ambayo ameweza kuonesha kupewa nafasi zaidi, yani kama alikuwa akimchallenge J. Cole kwenye uchezaji wa table tennis, huku J. Cole akionekana kustruggle. Kwenye verse ya pili J. Cole amepewa nafasi kubwa sana kwenye draft ama chase, yani wanacheza draft, na hiyo ndio moment ambayo yeye ana speed bars. Lakini sasa ukitazama eneo husika ambalo ama position, namna ambavyo anacheza hiyo draft ni kama kile ambacho kilifanyika mwezi Novemba mwaka 2022 katika msimu wa kombe la dunia, picha ambayo iliwakutanisha kiteknolojia Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo, na ni picha ambayo ilielezwa tangu mwanzo kuwa kila mmoja alipigwa kivyake, so ni kuna namna tu ambavyo ilitengenezwa kuonesha ukiwa pamoja, lakini ni sehemu moja ambayo Messi alipiga picha kwa wakati wake na kisha Ronaldo kupiga picha kwa wakati wake, na ilikuwa ni kampeni ya kampuni kubwa sana ya kimavazi ulimwenguni ya Louis Vuitton. So hiki ndicho ambacho amekifanya Drake pamoja na J. Cole, na hiki ni kipande ambacho kwa sasa kimeweza kuwasisimua wengi sana, kwani hakuna mtu ambaye alitegemea kama wawili hao wangefanya hivi, lakini pia imekuwa ni kivutio kwa mashabiki wa soka wa Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo, so imetengeneza tension ama sehemu ya kuipa push kazi ya kimuziki. Kwenye mwendelezo wa verse ya J. Cole ambayo amelitawala beat ama ameitawala kazi ya kimuziki, kuna sehemu ambayo inamuonesha akiwa ulingoni ana speed bars na kuna zile lines ambazo anasikika akisema kuwa napenda watu ambavyo wanahoji nani ni MC mkali kati ya mimi Kendrick Lamar ama Drake. Ni sisi watatu tu ambao ni kama tumeanzisha ligi, lakini kwa sasa najiona mimi ndio kama Muhammad Ali. Muhammad Ali unafahamu shughuli yake enzo wake kipindi ambacho alikuwa ni mwana masumbwi, na J. Cole sasa kwenye utatu huu anajiona kama yeye ndio heavyweight. Kwenye mwendelezo wa ku speed bars, yani J. Cole kuna sehemu ambayo inamuonesha akiwa yeye pamoja na Drake wamevalia kama ma Spider-Man, na utakumbuka kuna meme ambayo kipindi cha nyuma ilionyesha wawili hao kama mmoja akiwa na point finger kwa mwenzake, ikachukua nafasi sana. Sasa kwenye kazi ya First Person Shooter J. Cole kuna sehemu ambayo ana speed bars na kusema kwamba meme inayonionyesha mimi pamoja na Drake kwenye location husika, yani kwenye video J. Cole pamoja na Drake wametokea kama ambavyo ile meme ilitengenezwa na kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii. So naweza kusema budget ambayo imetumika kwenye kazi huenda ikawa ni kubwa sana kutokana na kuwa baadhi ya lines kuendana na maeneo husika ama kuna location nyingi sana, lakini sio hivyo tu, ushiriki wa watu wengi katika maeneo husika ama kwenye locations ambazo zimewajumuisha wasanii hawa. Kuna sehemu ambayo Drake ameiga kile ambacho alikifanya miaka zamani sana the late Michael Jackson kupitia single itwayo Billie Jean. Kuna ile sehemu ambayo Michael Jackson alikuwa anatembea, afu sehemu ambayo anakanyaga inakuwa kama inawaka taa, yani kwenye ardhi. And Drake ameweza kufanya hivyo hivyo, licha kuwa sasa utofauti wa kile ambacho kilifanyika miaka 80 kwa Michael Jackson kwenye Billie Jean na hiki ambacho amekifanya Drake, hiki ni cha kisasa zaidi. Lakini sio hivyo tu, Ni scene ambayo imemuonesha Drake akikanyaga sehemu zikiwa zinawaka taa kama ambavyo Michael Jackson alifanya, lakini katika moment ambayo Drake alikuwa akielezea namna gani ambavyo anasubiri kwa hamu kwa wimbo wake kushika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100 na kisha kuifikia rekodi ya Michael Jackson. Na kipindi albamu hii imetoka kwenye First Person Shooter, ilielezwa tangu mwanzo kuwa kazi mojawapo itakayoenda kushika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100 basi atakuwa amefikia rekodi ya the late Michael Jackson, kwa kila mmoja kuna kazi 13, yani nyimbo 13 ambazo zimeshika nafasi ya 11. So hii ndio kazi ambayo pia on Billboard Hot 100 kwenye wiki ya kwanza tu tangu kutoka kwake ilishika nafasi ya kwanza na kumtengenezea rekodi hiyo Drake kwa kuifikia rekodi ama historia ambayo ameiacha Michael Jackson. Na sio hivyo tu, upande wa J. Cole kuwa kazi ya kwanza kwenye maisha yake ya kimuziki kushika nafasi ya kwanza, lakini akiwa ameshirikishwa na Drake. So ni matukio muhimu sana ambayo ameweza kujumuishwa kwa pamoja kwenye video hii ya First Person Shooter ambayo imekuwa na kivutio kikubwa sana. Ndani ya masaa takriban 11 tu tayari imekwisha kufikisha views milioni 2 na ni mwitikio mkubwa sana kwenye kazi ya rap kwa nchini Marekani. Kuna tension kubwa kama hivi, lakini sio hivyo, Drake amekwisha kutangaza rasmi ya kuwa anakuja na tour ushirikiano, joint tour ya rappers wawili Drake pamoja na J. Cole, na hiyo tukimefuatia baada ya It's All Bra Tour ambayo ameifanya kwa mwaka huu akiwa yeye pamoja na 21 Savage, licha kuwa kuna baadhi ya maeneo pia alikuwa akishirikiana na J. Cole mpaka pia kutangaza kuwa kwenye album ya For the Dogs J. Cole atahusu mwandani. So kutokana na kazi kuna mwitikio mkubwa sana upande wa streaming services, kuna streams wengi upande wa audio tu, lakini pia video kutoka na kufanya vizuri, basi kaa vizuri. Tour itakayofuatia kati ya J. Cole pamoja na Drake inaitwa It's All a Bra Tour Bigger at the World. Kaa vizuri. Hiyo ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.